Da, mwanangu maisha. Acha tu.
Maisha yamefanyaje babu?
Sidiko, kwamba kitu mwanangu. Yaani hapa kijijini kwetu hapa. Mimi kuna demu nampenda sana.
Demu gani?
Huyu Amina.
Mbona msuka sasa?
Wewe unajitambua. Wewe ukampenda Amina wewe kama yule mwanafunzi.
Sema pale ndugu yangu umewini. Kwa sababu yule mtoto mkali sana ndugu yangu. Yaani yule bomba la pisi mwanangu.
Yaani nyinyi wote yani akili zenu hizi moja. Yaani wewe anakushika sikio yule na yule anakushika sikio wewe. Yule si mwanafunzi.
Ndugu yangu, yaani mimi kwa pale huyu hata kitia mimba mimi nipo pamoja naye.
Umesikia ndugu yangu? Kipendacho roho ni kula nyama mbichi.
Au sio?
Eh.
Kipendacho roho la nyama mbichi au vipi? Sasa ndugu yangu mimi nataka nikushauri. Kama wewe roho yako inapenda kula nyama mbichi, siku ya siku baba unakuja unayakanyaga, unakuja kula misumari ya moto. Na misumari ya moto hiyo hiyo mimi ninavyokuambia mlango wa jela ule unaenda mwenyewe, yani mwenyewe unajipeleka baba. Miaka 30.
Alafu sikia, anachokisema Sidiko yupo sahihi. Kwa hiyo kuwa makini.
Yaani msikia kuna kitu mwanangu. Yaani sio sasa hivi demu nitatembea naye. Na ngoja paka amalize shule. Nataka akawa mpenzi wangu au akawa mke wangu.
Wewe mbona kwa mjinga moja kwa moja? Yaani bora hata wewe mjinga kidogo kidogo, sio mjinga moja kwa moja. Hivyo wewe sasa ni kwa hiyo utaweza kuvumilia. Si mtaanza kuchukua na mtapelekana kwenye majumba mabovu huko, sijui kwenye nini, sijui vichochoro vichochoro. Mwisho wa siku mimba shu. Baba likija likikukuta, usije ukanifuata tena mimi kuniambia bwana mimi nataka ushauri na wewe. Sina ushauri wa kukupa.
Sidiko, Sidiko, ndugu yangu unakosea.
Nimeshamaliza.
Kwa sababu ulishamshauri sana na kukutaka kukuelewa. Kwa hiyo wewe muache mwenyewe baba. Anachokiongea wewe na nahisi umemsikia.
Ngoja mnazingua. Tunaona niamini kama rafiki yangu utanipa ushauri mzuri wa faida. Nenda simu usipo kabisa na utaka mimi.
Baba, kwa ushauri huo, imradi likija likikukuta wewe na mimi ndo linikuta. Yaani kwamba ndo jela twende yote. Sasa huo ujinga ujinga wako mimi usinishirikishe. Na likija kukukuta usije tena ukaja kuneka tena hapa kikao kwamba wewe mwanangu sijui mimi kwa moja mbili tatu. Najua mwenyewe. Pambana na hali yako.
Wewe unaona zingua, najua rafiki yangu wa maana utanishauri kitu cha maana. Unaona nita upuuzi unaongea kitu ujinga ujinga. Unajua kupenda au sio hujapenda?
Mimi ndo nishakwambia hivyo babu.
Unayumba bwana.
Mfate. Sio mfate.
Ah, mimi nitajua mimi nitakifanya.
Ah, sawa.